Alinijia rafiki kaniita jina langu, kanambia nini hiki chajiri kwako na kwangu, mbona wanatudhihaki tukienda wangu wangu, tumesikia twatii, hatuna cha kujadili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa OTHMAN SH. HEMEDI, ninatokea wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi. Hazrat Aisha ambaye alifunga swaumu. Katika kufunga kwake swaumu alikuwepo na mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake alikuwa amemzidi umri. Yule mfanyakazi akawa anaandaa iftari kwa ajili ya jioni. Alivyoandaa iftari yenyewe ilikuwa ni chapati moja. Punde si punde akaja maskini kuja kuomba msaada. Alivyofika pale, yule Hazrat Aisha akaamuru ya kwamba, akamwambia mfanyakazi wake, chukua chapati hiyo moja kampe yule maskini. Amechukua yule mfanyakazi akauliza, wewe utakula nini iftari yako? Yule Hazrat Aisha akasema, wewe nimekwambia chukua chapati moja kampe yule maskini. Yule mfanyakazi akasikia na akaenda akampa yule maskini. Baada ya kumpa yule maskini, wakakaa muda wa kufuturu unakaribia majira ya jioni jioni, akatokea mtu mmoja asiyeeleweka, alibeba pande la nyama ya mbuzi, mguu mzima mzima wa mbuzi, wa pande la nyama ya mbuzi. Alipofika pale akapeleka ule mguu wa nyama ya mbuzi. Alipopeleka, Hazrat Aisha akasema ilikuwa ni kama zawadi ile kwa ajili ya Hazrat Aisha. Alipopeleka yule Hazrat Aisha akamwambia mfanyakazi wake, unaona neema za Mwenyezi Mungu, tumetoa kidogo na Mwenyezi Mungu ametugaia kikubwa kikubwa kuliko kile kidogo tulichotoa. Assalamu alaikum warahmatullahi.